Ni kisa cha mwanamke wa Kiireland aitwaye Margorie McCall aliyeishi mwanzoni mwa karne ya 18 huko Largan kaskazini mwa Ireland. Margorie alikuwa ameolewa na John na walikuwa na watoto kadhaa. Mwaka wa 1705 Margorie alipata homa kali sana hadi akaingia katika hali ya kufa ganzi mwili mzima. Kila mtu alidhani amekufa. Wakati huo Ireland, hasa katika mji waliokuwa wakiishi, kulikuwa na tabia mbaya ya wizi wa maiti. Walikuwa wakiiba miili kutoka makaburini ili waiuze kwa madaktari wa majaribio. Familia ikahofia kwamba wezi watafukua kaburi kama kawaida yao, lakini pia wakiona pete ya dhahabu ya ndoa wataichukua. Familia ikabidi wajaribu kuivua kutoka kidoleni mwake, lakini haikutoka. Mwishowe wakakata tamaa na wakamzika pamoja na pete yake mida ya jioni. Usiku ule ule kama kawaida, wezi wawili wakachimba kaburi. Walipoona pete iking'aa kwenye mwanga wa taa yao, wakafurahi sana. Walijaribu kuivua lakini haikutoka. Wakasema, basi tukate kidole. Basi bwana, walipomkata kidole damu ilibubujika nyingi, na Margorie akaamka ghafla na kupiga yowe, na kelele ilikuwa ni kubwa na ya kutisha. Mmoja wa wale wezi wawili akafa papo hapo kwa hofu, hali iliyomkumba ghafla. Mwingine akakimbia na hakuweza kurudi makaburini tena maishani mwake. Margorie akainuka kutoka kaburini akiwa na mavazi ya mazishi, nywele zimechakaa na damu inatoka kidoleni. Akatembea kwa miguu inayotetemeka hadi nyumbani kwake na kugonga mlango. Nyumbani kwake muda huo kulikuwa na jamaa na marafiki waliokuja kumfariji John ambaye ni mume wake aliyekuwa analia kwa kumpoteza mke wake. John aliposikia mlio wa mlango unagonga, akasema kwa sauti ya huzuni kuwaambia watoto wake, kama mama yenu angekuwa hai, ningeapa kuwa huu ugongaji wa mlango ni wake. John akaenda mlangoni na kufungua mlango, lakini ile anafungua mlango tu anakutana na mkewe, wanatazamana ana kwa ana, mchafu, ana maudongo mwili mzima, damu inatoka na mavazi ya maiti. Je, jiulize, ingekuwa wewe ndiye John mume wa marehemu, ungefanya nini na ungechukua hatua gani ingekukuta hali kama hiyo? John papo hapo bila kuongea chochote alianguka chini kwa mshtuko na kufa. Inasemekana jamaa waliokuja kumfariji John ndio waliochukua maiti yake na kumzika katika kaburi lile lile ambalo Margorie alitoka masaa machache tu kabla ya kurudi nyumbani. Baada ya hapo, Margorie aliendelea kuishi kama kawaida na aliishi miaka mingi, akaolewa tena, akalea watoto na wajukuu zake. Alipokufa kweli, watoto wake hawakumzika mara moja kama walivyofanya awali. Walisubiri siku kadhaa zipite ili wahakikishe kuwa amekufa kweli au la, ili yasitokee kama yale waliotokea mwanzo, yaani waliogopa kumzika tena akiwa mzima. Mpaka sasa huko nchini Ireland kaburi lake lina maandishi. Margorie McCall ndiye mwanamke ambaye aliishi mara moja lakini akazikwa mara mbili. Naam, mimi namaliza namna hiyo. Kwa ufupi niseme kuwa matukio ya kweli na ya kushangaza yapo mengi sana katika huu ulimwengu. Je, wewe umewahi kusimuliwa tukio gani la kushangaza? Niandikie kwenye comment hapo. Mimi naitwa Nyoni MC na hii ni Simulizi Library. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment ili uwe wa kwanza kupata video zetu pindi tu zinapowekwa hewani. Lakini pia kwa kusubscribe utafanikiwa kuwa mwanafamilia wa chaneli yetu ya Simulizi Library. Asante sana, mpaka wakati mwingine.